Sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4.
Yes, nao unasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Mstari wa 4 unasema, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Kwa faraja hiyo inakuja tu kupitia Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Tusipokuwa na huyu Roho Mtakatifu, hiyo faraja hatuwezi kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ile faraja ni lazima tuwe na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu anapokuwa yeye anaachilia faraja ndani yetu. Kwa hiyo huyu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni faraja ya kweli katika moyo wote uliovunjika. Kwa hiyo wakati mwingine maneno ya faraja ya watu yameshindwa kuweza kukufariji. Wakati ambako machozi yako yametoka yameshindwa kukufariji, katika kipindi hicho kumbuka kwamba yuko mfariji, Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anaweza kutufariji. Maneno hayatoshi ya kuweza kufariji, lakini pia hata machozi hayatoshi kuweza kufariji. Lakini Roho Mtakatifu yuko ndani, yeye ataachilia faraja. Ataachilia faraja isiyokuwa ya kibinadamu. Na ndio Roho hiyo Bwana Yesu alikuwa anatuambia kwamba huyo msaidizi ni afadhali mimi niondoke. Yeye atakuwa anakuambia tu usiogope. Usiogope. Usiogope mwanangu. Usiogope. Niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe. Usiogope. Katika hili unalopitia mimi niko pamoja na wewe. Katika hili mimi nimeliruhusu. Niko pamoja na wewe. Usiogope. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu mno katika maisha yetu. Hakuna kila kipindi ambacho tunamhitaji Roho Mtakatifu kama kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna huzuni ambayo neema ya Roho Mtakatifu haiwezi kutuliza. Iwe ni huzuni ya namna gani, ipite katika kiwango ambacho unaona, hakuna huzuni ambayo neema ya Roho Mtakatifu haiwezi kutuliza. Yeye ndiyo mfariji wetu wa kweli. Ukiwa naye yeye umepata kila kitu. Hata kama watu wote wanakukataa, lakini Roho Mtakatifu atakuwa ndio mfariji wako. Roho Mtakatifu ndio mfariji wetu, tunamhitaji yeye. Katika somo hili tutaendelea kujifunza dakika chache kidogo kabla hatujakamilisha. Lakini umuhimu mwingine wa Roho Mtakatifu, yeye ndiye mtiishaji wa huduma katika kanisa. Mtiishaji wa huduma katika kanisa. Mtiishaji wa huduma katika kanisa. Au tunaweza kusema mkuzaji wa huduma katika kanisa. Andika mtiishaji. Soma ile Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hapa tukumbuka katika Matendo ya Mitume 1:8, Yesu sasa aliteswa, akafa, akafufuka. Wakati huo bado wanafunzi wake walikuwa katika hali ya huzuni, hali ya mateso, wakiwa na hofu kubwa mno ya mengine yale wataweza kuwapata na Wayahudi kwa sababu ya kumwamini kwake Yesu Kristo. Sasa Yesu anawaambia hapa ya kwamba lakini mtapokea nguvu akishawaijilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu ambaye mimi nilikuwa nikiwaambia habari zake huko nyuma, tulipokuwa ningali pamoja nanyi. Ukisoma katika ile Yohana 14 utaona zinazungumza habari ya Roho Mtakatifu akiwaambia, akiwaasa, akitoa usia. 16 Yohana utaona pia Bwana Yesu alikuwa akiwahusia.
Kwa anawaambia ndipo sasa mtapokuwa mashahidi wangu. Kuna neno kuwa wanafunzi, lakini kuna neno la kuwa mashahidi. Tamani kuwa mshahidi wa Yesu. Sasa anasema nyinyi hamwezi kuwa washahidi wangu mpaka mtakapopokea nguvu. Kwa maneno mengine, mpaka mtakapompokea Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atakayewafanya ninyi kuwa mashahidi. Na ndio sababu alipeleka neno la Mungu hata katikati ya mateso, hata katikati ya maumivu, hata katikati ya ghadhabu, hata katikati ya maneno mengi, hata katikati ambako sasa umekataliwa, hata katikati ambapo vita ni vikali ndani na nje, lakini bado wewe utakuwa shahidi wangu. Utaipeleka Injili kutoka Yerusalemu hata katika pande zote. Utaipeleka Injili Mondole, utapeleka Injili katika wilaya zote, utapeleka Injili katika mikoa yote, utapeleka Injili hata nje ya Tanzania, mpaka dunia yote waelewe kwamba Yesu ni Bwana. Na utapeleka Injili hata nje ya kizazi hiki tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu. Nguvu anayezungumza hapa kwa lugha ya Kigiriki imetokana na neno dunamis. Hii ni nguvu ambayo si nguvu hii ya kawaida ya kibinadamu, bali ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani ya mtu ya muumini. Hiyo nguvu ndio inaweza kuleta matokeo, hata tukaona matokeo. Hiyo dunamis. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya kimungu ambayo haitokani na nguvu ya kibinadamu. Binadamu yeyote asije akajivuna, ni nguvu ya Mungu ndani ya muumini. Na ndio nguvu hiyo ambayo tunaona sasa Roho Mtakatifu aliposhuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, baada ya kupokea nguvu, Petro ambaye alikuwa amejificha, tunaona sasa akiweza kuhubiri Injili. Tunaona katika ile sura ya 3 ile ukiendelea mbele, watu sasa mioyo yao ikachoma, wale wale ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuwateka. Hasa tufanyeje? Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Sipate kuja siku ambayo zitawarudisha. Sipate kuja siku ambayo sitakuwa na tumaini ndani yenu. Sipate kuja siku ambazo Roho Mtakatifu ataketi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kanisa. Roho Mtakatifu ndio chanzo cha upako, upako wote wa halisi. Na kuna upako ambao sio halisi. Mwanzo unakuta watu wanakwenda pale wengine wanaenda Nigeria kutafuta nguvu. Hakika tu hivyo watu waweze kudondoka. Lakini kunakuwa hakuna matokeo, kwa sababu yeye asili ya nguvu haitoki kwa huyu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndio mtoa uzima. Biblia inatuambia yeye ndio anaweza, ni mtayarishaji wa huduma au ni mrutubishaji wa huduma katika kanisa. Yeye ndio anawasha karama za Roho Mtakatifu. Kisoma Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 na wa 11. Tusome hiyo. Wakorintho wa kwanza 12
Wakorintho wa kwanza 12
mstari wa 4 na wa 11.
mstari wa 8.
Wakorintho mstari wa 12 sura ya 12 mstari wa 4 na wa 11.
Yes. Inasema
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 11.
yes. Nayo inasema basi pana tofauti za kalamu, bali Roho ni yeye yule. Mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma za Bwana, ni yeye yule. Mstari wa 6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine roho, kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11. Lakini hizi zote Huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Mtume Paulo alikuwa ni mwanadamu kama sisi kawaida kabisa. Tena alikuwa akimpiga Yesu, alikuwa akiwatesa watu. Hadi kabla ya Yesu akiwa anaelekea Dameski hajamtokea, yeye alikuwa anawaua wale wote ambao walikuwa wanamwamini Bwana Yesu. Kwa sasa hapa anatuambia hii Roho Mtakatifu ndio anawasha karama za kiroho. Tutapitia huko mbeleni karama moja mpaka karama nyingine kwa undani. Kila karama tutaipitia kwa undani, moja mpaka nyingine. Karama zote tisa hizi tutazipitia moja baada ya nyingine siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio anawasha hizo karama za kiroho. Na ndio anatoa ujasiri wa kuhubiri bila woga. Soma katika ile Matendo 4:31. Tuisome kwa haraka haraka. Ndio umesonga, tumalize kipengele hiki. Anatoa ujasiri wa kuhubiri bila woga. Matendo 4:31. Matendo 4:31. Huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu. Hii ni kila kitu. Matendo 4:31.
Matendo 4:31 nayo inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika patatikiswa, wote wakaja Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Biblia inasema hata alipokuwa akitoka kumwomba Mungu, hasa pale mahali pale baada ya kuwa wamemuomba Mungu, pakatikiswa. Maana nyingine kulikuwa kuna utukufu wa nguvu za Mungu nyingi zilizosababishwa na Roho Mtakatifu. Na matokeo sasa ya kutikiswa na utukufu wa Mungu kutokana na yale maombi, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Baada ya somo hili katikati au tukiwa katika baada ya somo hili, tukiwa katika somo hili mpaka litapoisha siku, wote mahali hapa pataendelea kutikiswa na wote tutanena kwa lugha mpya, wote tutanena kwa lugha mpya, wote tutanena kwa lugha mpya. Katika somo hili ni refu, lakini usiache kukosa. Wote tutajazwa na nguvu za Mungu, wote tutajazwa, wote zile karama za utendaji kazi zitatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ndio anaotoa hekima ya kiroho katika uongozi na maamuzi. Hii ndio anaotoa katika hekima ya kiroho na uongozi na maamuzi. Wakati mwingine maamuzi umeshindwa kuamua, huyu Roho Mtakatifu ndio anaweza kukusaidia kuamua. Katika masuala ya kiuongozi umeshindwa, kuna jambo, Roho Mtakatifu ndio anaotoa. Isaya 11 mstari wa 2. Isaya 11 mstari wa 2. Isaya 11 na ule mstari wa 2.
Isaya 11 mstari wa 2 nayo inasema, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Mstari wa 2. Roho ya hekima na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha. Hizo ni roho zote kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu mno katika kanisa. Tunapomwacha huyu Roho Mtakatifu, kanisa linakuwa butu. Ina sifa ya kuwa na kanisa, lakini linakosa nguvu. Kuna vitu vingi tutavikosa kwa sababu tu tumekataa kumruhusu Roho Mtakatifu, au kwa sababu ya kutokumfahamu Roho Mtakatifu. Na mwisho sasa tunakosa kuwa na uwiano na tunakosa ushirika naye kwa sababu hatumfahamu Roho Mtakatifu, ingawa tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ndio anatengeneza mioyo ya watu kupokea neno la Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza akalipokea neno kwa uaminifu. Ni kama ile mbegu ambayo unaona imepandwa katikati ya udongo mzuri na ikastawi na kukua sana, na mwisho ikaanza kuzaa matunda, mengine 40, mengine 60, mengine 100. Kazi hiyo ameifanya ni Roho Mtakatifu. Kusoma katika Yohana 17 mstari wa 8 tuangalie, inaeleza kwa kifupi, yeye Roho Mtakatifu ndiye anayetengeneza mioyo ya watu, ndio anaifanya na kuiponda ponda ili uweze kuwa tayari kupokea neno kwa uaminifu na ukamilifu na unyenyekevu. Yohana 16 na ule mstari wa 8.
Yohana 16 mstari wa 8 nayo inasema, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna huduma yenye matendo bila Roho Mtakatifu. Hakuna huduma yoyote ile ambayo unaona imefanikiwa au unaona hata matendo ya Roho, matendo yoyote yale bila Roho Mtakatifu. Ukiona huduma hiyo ambayo unaona ishara hali fulani, sio hiyo, haitoki kwa Mungu. Bila Roho Mtakatifu hakuna huduma yoyote za kibinadamu zinaweza, wala hakuna juhudi za kibinadamu ambazo zinaweza kuleta matokeo ya kudumu. Ni kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu pekee, kwa sababu yeye ndio anafanya huduma iwe na uzima, yeye ndio anafanya huduma iwe na ufanisi, na yeye ndio anafanya ili tuweze kuwa na mashahidi wa kweli wa Kristo katika maisha yetu ya kibinafsi, tunapokuwa kanisani, tunapokuwa nje ya kanisa, hata katika jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bila Roho Mtakatifu, kama nilivyosema, nilivyotoa mfano huko nyuma, sasa na taa inawaka bila kuwa na umeme. Kwa hiyo labda taa zipo, kama hakuna umeme maana taa haiwezi kuwaka, hakuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ile nuru haiwezi kuangaza, na ndivyo ilivyo sasa kwa Mkristo yeyote ambaye yeye ni Mkristo lakini hana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Pasipo huyo bado hata kama tuna ibada zetu zinakuwa hazina upako, hazina nguvu. Hata kama tutasema njooni kila Ijumaa tukae hapa tuombe, njooni kila Jumamosi tunakaa pamoja tunaomba, bila Roho Mtakatifu tunakuwa tunajilazimisha, lakini tunakuwa tufurahii, kwa sababu tunapokaa katika uwepo wa Mungu kuna ile faraja, yeye ni mfariji, kuna ile hali fulani ya mguso ambayo haitokani na ile hali ya juhudi zetu. Yeye Roho Mtakatifu anaiachia katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndiyo analeta uzima wa kweli na nguvu ya ushindi. Kwa hiyo kumjua Roho Mtakatifu si tu hali ya kuendelea kujifunza mafundisho kama tunavyojifunza hapa. Hapana, kumjua Roho Mtakatifu ni kumruhusu Roho Mtakatifu apate kutenda kazi ndani yetu. Tuendelea kujifunza hapa, ina maana tutaendelea kumwelewa, ndivyo ambapo sasa tutakuwa tunaachilia utayari wa kuweza kumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si tu swala la kujifunza maandiko na yanayomhusu Roho Mtakatifu, lakini pia ni kumruhusu aweze kutenda kazi. Kama ambavyo kusema katika wale Warumi 8:14 anasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14. Kwa hiyo tuweze kuwa wana wa Mungu lazima tuweze kuongoza Roho Mtakatifu. Pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Maana Zekaria 4 mstari wa 6 anasema si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mambo yote haya yatatendeka, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo tukiwa tunaishia katika kipengele hiki, ni kwamba yeye Roho Mtakatifu ndio moyo wa uhusiano wetu na Mungu. Yeye ndio moyo wa uhusiano wetu wa Mungu na ndio chanzo cha upako wa huduma na uhakika uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Ili ujue kabisa kwamba una uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako. Ukimkosa huyo, hakuna chochote kinaweza kufanikiwa. Basi tuishie hapo, baadaye tutaendelea tena na somo hili, tutaendelea tena. Tufumbe sasa macho, tumshukuru Roho Mtakatifu, amekuwa mwalimu na kiongozi mtakatifu na Mungu mwema na mkamilifu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, kwa sababu umezidi kujifunua juu ya maisha yetu tuweze kukuelewa. Umezidi kutufundisha na kuzungumza katika mioyo yetu. Umezidi kutupa masikio la kusikia neno lako. Tusaidie tena Baba Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Tumeendelea kukujua katika yale ambayo umetufundisha sasa. Endelea kuyahifadhi ndani yetu, endelea kuyasukuma na ili yaweze kuzaa matunda tukujua wewe. Na wewe endelea sasa kujifunua kwa kadri upendavyo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.